It covers everything.
Kila kitu, imeshughulikia kila kitu.
When I look at you, I don't know what you took for breakfast.
Nikiwaangalia sijui ni nini ulichukua katika, lakini nikiwatazama sijui kama umelipa rent ya,
When I look at you, I don't know whether you have paid your rent because you're still smiling.
kwa maana unatabasamu.
The enemy cannot steal your smile.
Adui hawezi chukua tabasamu yako.
Let him not steal your smile.
Nakwambia usikubali adui achukue tabasamu yako.
Oh, if you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amen.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Before I forget, I want to appreciate my wife.
Kabla nisahau, ninataka kumappreciate mke wangu,
Because after this, I must go home.
kwa sababu baada ya hii nitaenda nyumbani
And I will not go home to preach.
na hataenda nyumbani kuhubiri.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So, Mom, we appreciate you so much.
Okay, tunakupongeza.
The mother of my boys.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Sabah is also coming.
Yes.
I say Sabah is also coming.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes, hallelujah.
Can I prophesy?
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now we are introduced
Tumeweza kupata utangulizi kwa mtu ambaye anaitwa Naamani.
to a man called Naaman. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now this man had a position.
Huyu mtu alikuwa na nafasi.
This man was honorable.
Huyu mtu alikuwa mtu ambaye aliheshimika.
This man was a favorite of the king.
Huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kibali kwa mfalme.
This man, God had given him victory.
Huyu jamaa Mungu alikuwa amempa ushindi.
This man was a mighty man of valor.
Huyu jamaa alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa ni wa nguvu.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
He had a position.
Alikuwa na nafasi, angeweza kuongea na watu na wale watu wangesikiza.
He could speak to men and men will listen. He will address a king and a king will listen.
Angeweza kuongea na mfalme na mfalme pia angesikiza.
He was honored.
Alikuwa mtu aliyeheshimika, ni mtu aliyeheshimika.
He was respected. And God gave him victory.
Mungu alimpatia ushindi, lakini jambo moja iliweza kuharibu maisha, mambo yote.
But one sentence spoils it all. He was a leper.
Alikuwa na ukoma.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
And today I want to speak to you
Na siku ya leo nataka kunena na nyinyi
on the topic that God has given me.
katika ujumbe ambao Mungu amenipa,
GRACE BEYOND GREATNESS.
neema zaidi ya ukuu.
Correct. GRACE BEYOND GREATNESS.
Neema zaidi ya ukuu.
You know, I know many of us, like we've been told today by Jose and Mr.
Najua wengi wetu hapa,
Thuo,
na tumeambiwa hivyo na ndugu yetu Jose na Thuo,
that we come smiling.
tuna tabasamu,
We put on our best clothes.
tunatia amen.
And somebody asks you how you're doing.
Na mtu akuulize unaendeleaje, na unamwambia endelea vyema.
And you tell them you're doing fine. You thank God because of everything.
Unashukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu.
You come to the house of God.
Unakuja nyumbani mwa Baba,
You dance like nobody's business.
unaweza kumchezea Mungu, lakini ni wewe tu unayejua kile unaendelea pitia.
But only you know what you carry. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I came to tell you you are not alone.
Nimekuja kukwambia huyuko peke yako.
I came to tell you you are not walking alone.
Nimekuja kukwambia hautembei peke yako.
This man was a commander.
Huyu jamaa alikuwa jemedari.
This man was honored.
Huyu jamaa alikuwa ameshika.
You know, maybe he could command during the day, and at night he cannot sleep.
Angeweza kuamurisha, na hata jioni angeamurisha mchana, jioni pia vile vile.
No, he could command during the day, and at night he could not sleep because of the pain of carrying leprosy.
Angeamurisha mchana na usiku hangeweza kulala kwa ajili ya uchungu ya kubeba ule ukoma.
He could put on the commander's armor
Angeweka zile nguo zote za kijemedari
and he could walk like he is okay.
na angetembea kama kwamba ako sawa, lakini usiku angekuwa anang'ang'ana kuondoa zile manguo ni kwa ajili ya ukoma.
But at night, he could struggle to remove the armor because of the leprosy. You know, all of us know
Mnajua, sisi wote tunajua
when you have a sore that is producing pus,
ukiwa na ile kitu
kidonda ambayo,
inatoa usaha,
when it is on your socks,
ikiwa kwa socks zako hauwezi ziondoa.
you cannot remove it. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
When it is in your cloth, you cannot remove it easily.
Ikiwa kwa nguo zako hauwezi weza kuzitoa,
And it has to come out with the skin.
ni lazima zitoke na ngozi.
But here is a man who has sores on his body.
Lakini hapa kuna jamaa ambaye alikuwa na vinonda mingi, lakini bado ni jemedari,
But he still He is still a mighty man of valor.
bado ni mtu wa nguvu, ni mtu wa vita.
Smiling during the day
Anatabasamu mchana,
and at night crying because of pain.
lakini usiku analia ni kwa ajili ya uchungu.
Because of pain. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
This is a sad story.
Hii ni habari ambayo ni ya huzuni.
This is a very sad story.
Hii ni habari ya huzuni.
Because let me tell you, church, it is one thing to have a problem,
Wacha niwaambie kanisa, ni jambo moja kuwa na shida na ni jambo lingine
but it is another thing when the problem has you.
wakati shida iko na wewe, shida inakuwaje sasa?
Let me explain to you.
Wacha niwaelezee.
When you have a problem,
Ukiwa na shida,
okay, let me start. When the problem has you.
wakati shida iko na wewe,
Now, let me ask you, how do I look when I dress like this and come to church?
ninakaaje? Wakati ninakuja kitu namna hii na ninakuja kuongea na nyinyi kanisa.
This is when the problem has me.
Sasa hivi alivyo ni wakati shida iko na yeye. Shida imempata.
Praise be to God.
Amen.
Like this.
Kama hivyo anavyoonyesha.
I know this is the style of many people.
Ninajua hii ilikuwa ni mtindo wa wengi.
This is when the problem has me.
Hii ni wakati ambapo shida iko na mimi. Shida.
When I have my own struggles.
Wakati ako na shida zake mwenyewe.
The problem has me.
Shida imempata.
Now this is when I have a problem.
Hivyo ni wakati niko na shida.
The problem does not have me.
Shida haina mimi, lakini niko na shida.
Praise be to God. The problem does not have me.
Bwana asifiwe. Shida haina mimi, lakini niko na shida.
But I have a problem. And that is why today,
Na ndivyo kwa ajili leo askofu anajua mko na watoto.
Bishop knows you have children. Bishop knows you need to pay rent.
Askofu anajua mnafaa kulipa rent, kodi,
But he still asks us to give.
lakini anatuuliza tutoe,
Because we have a problem, but the problem does not have us.
kwa sababu tuko na shida, lakini shida haiko na sisi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You have challenges, but challenges do not have you.
Uko na mashida, lakini mashida haiko na wewe.
Many are the afflictions of the righteous,
Mengi ni mashida za watakatifu, lakini Mungu anawaokoa zote, anawaokoa kwa zote.
but the Lord delivers him from all. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now this man, leprosy could not stop him
Huyu jamaa ukoma haungeweza kumsimamisha
from telling men attention.
kuambia watu ya kwamba mkae steady.
Leprosy could not stop him from going to the king and advising the king.
Ukoma haungeweza kumsimamisha kuenda kumuona mfalme na kuweza kumpea usia.
But me and you, when we have a little problem,
Lakini mimi na wewe, wakati tuko na kashida tu kidogo,
we don't even sleep.
hatuwezi kulala,
We don't even come to church.
hata hatukuji kanisani.
Today we must change that story.
Siku ya leo ni lazima tubadilishe,
I say today we must change that story.
ni lazima tubadilishe huo mtindo.
We must walk like we have a problem,
Ni lazima tunaweza tembea kama tuko na shida,
but not like the problem has us.
lakini si kwamba shida iko na sisi.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Even if you have a problem, take a shower.
Hata kama uko na shida, oga.
Even if you have a problem, hiyo wigi pige pasi.
Hata kama uko na shida, piga nguo pasi.
Si nguo.
Wigi hiyo. Exactly.
Zinapigangwa pasi saba.
Yes. I'm learning.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Even if you have a problem, wash that cloth and put it on.
Hata kama uko na shida, vua hiyo nguo.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Put it on.
Uivae.
Come to church with confidence.
Njoo kanisani ukiwa, kwa maana uko na shida,
Because you have a problem, but the problem does not have you.
shida iko na wewe.
Praise be to God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
You don't need to sound like you have a problem.
Unafaa kuongea kama uko na shida.
Pigia mtu asema hello.
Ukipigia mtu, yes.
Aki pastor, nimefinyika.
Aha.
Ni nini?
Shida.
Hey, mtoto wangu amenisumbua.
Yes.
Kazi yangu imenisumbua. Sauti yenyewe inakuambia the problem has.
Ya kwamba shida iko na huyo mtu.
Jimo was preaching to us here
James alikuwa anatuhubiria hapa Yakobo.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, I want to believe when Bishop calls
Ninataka kuamini askofu akiita na kuambia unahubiri,
and tells you you're preaching, you stop thinking about anything else and you start thinking about the preaching.
unataka kufikiria mambo mengine yote, unaanza kufikiria kuhusiana na mhubiri.
Now, I want to imagine Jemo is called.
Nataka kufikiria kwamba Yakobo ameitwa, namwambia askofu ya kwamba mamangu ni mgonjwa, ya kwamba mamangu ako nyumbani, siwezi kuhubiri.
He does not tell Bishop, my mom is sick. He's in the house. I cannot preach. Because Jemo knows he has a problem, but that problem does not have him.
Kwa sababu Yakobo anajua ako na shida, lakini hiyo shida haiko na yeye.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
No, we must stop living like we are weak.
Ni lazima tubadilishe kukaa kama watu ambao,
I say we must stop living like weak people.
ni lazima tuache kukaa kama watu wadhaifu.
We've been given power and authority from the one that called us.
Tumepewa nguvu na tena mamlaka kutokana na yule aliyetuita.
But many times, when we pray, we pray from a place of defeat.
Lakini siku mingi wakati tunaomba, tunaomba katika ile hali ya kushindwa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I came to speak to somebody about the grace of God.
Nimekuja kuongelesha nafsi moja kwa ajili ya neema ya Mungu.
The grace of God that is sufficient at all times.
Ni kwa neema ya Mungu ambayo yote iko sawa.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I know things might not behave,
Najua vitu zaweza kuwa ziko sawa, lakini neema yatosha.
but the grace is sufficient. I know it's crazy out there,
Ninajua ni kungumu nje pale,
but the grace is sufficient.
lakini neema yatosha.
Honor, honor, honor
Kuheshimiwa
could not give Naaman healing.
hakungeweza kumpea uponyaji.
Position
Ile nafasi aliyokuwa nayo hangeweza kumpea uponyaji.
could not give him healing. Greatness has a limitation.
Ile ukubwa aliyokuwa nao iko na mahali iwezi pita.
Greatness has a limitation.
Ukubwa uko na kipimo, lakini neema ya Mungu haina kipimo.
But the grace of God, it has no limit. The grace of God will take you where you cannot enter.
Neema ya Mungu itakupeleka mahali ungefika.
The grace of God will help your children.
Neema ya Mungu itasaidia watoto wako.
The grace of God will help us complete the cathedral.
Neema ya Mungu itatusaidia tumalize cathedral.
I speak about the grace of God.
Naongea kuhusu neema ya Mungu.
This grace is together with you.
Hii neema ya Mungu
Is together with you.
iko na sisi siku ya leo.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, what is grace?
Neema ni nini?
I'm not talking about Mama Grace.
Haongei kuhusu mama Neema,
I'm talking about grace.
anaongelea neema.
Grace is unearned favor.
Neema ni kibali ambacho hukufaa kuwa nacho,
Yes, unmerited favor.
ambacho hufai kuwa nayo.
Listen to this.
Sikiza haya,
It is God doing to us
ni matendo ya Mungu kwetu sisi,
what we cannot do for ourselves.
kile ambacho hatuwezi tukajifanyia sisi.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Even the president needs the grace of God.
Hata rais anahitaji neema ya Mungu.
I know all of you, even today.
Ninajua nyinyi wote hata leo.
Somebody was singing and was telling us to put one finger on top.
Amen. Very dangerous.
And many of you did not put it down.
Including myself.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know what that means.
Sielewi hata mimi yamaanisha nini.
But I am together with you.
Hey, hi. Amen.
Wazima hii kitu bana, italetea shida.
Hata nimeiondokea.
Praise God.
Amen.
Everybody needs the grace of God.
Kila mtu anahitaji neema ya Mungu.
Everybody needs the grace of God.
Kila mtu anahitaji neema ya Mungu.
Naaman had a position.
Naaman alikuwa na nafasi,
Naaman had greatness.
na Hana alikuwa na kibali.
Naaman was honored.
Naamani alikuwa ameheshimika, lakini ni neema tu ingeweza kumponya.
But only the grace that could heal him. The grace of God.
Neema ya Mungu,
Grace beyond greatness.
neema zaidi ya ukuu.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I have a few minutes and then I finish.
Niko na dakika kidogo ndio nimalizie.
Do you know what it means to be a commander?
Unajua inamaanisha nini kuwa jemedari?
Kenya, we have one.
Nchi ya Kenya tuko na jemedari moja.
I say Kenya, we have one.
Nasema Kenya tuko na jemedari moja.
The commander-in-chief of the armed forces.
Huyo ambaye ni mkuu wa majeshi ya nchi ya Kenya.
The one when he speaks,
Wakati huyo akiongea, kila mtu anasikiza.
everybody listens. During the Syrian times,
Katika siku zile,
for you to become a commander, you needed to climb up the ladders.
kwako wewe kuwa jemedari, Ulifaa uende hatua kadhaa kadhaa.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
He was head of a section,
Alikuwa amesimamia kikundi fulani, alikuwa amesimamia mahali fulani, tena anafanyika kuwa jemedari.
head of an area, and then now a commander. That was Naaman for you.
Huyu alikuwa ni Naamani.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I know all of you, you are waiting for that part
Ninajua nyinyi wote mnagojea mahali hapo.
where he will jump for 7 times.
Wakati utaingia mara 7.
I know you know the story.
Ninajua mnajua hiyo historia.
But my story is on this.
Lakini historia yangu ni hii.
Despite having leprosy,
Kando na kuwa na ukoma,
despite having a problem, it did not stop him from being who God wanted him to be.
kando na kuwa na shida, haikuweza kumsimamisha.
I say your problem today cannot stop God from doing something for you.
Nakwambia shida yako leo haiwezi msimamisha Mungu kufanya jambo kwa ajili yako.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says, Mephibosheth ate in the king's table
Na Biblia inasema Mephibosheth alikula katika meza ya mfalme akawa muda
continually, even though he was lame.
hata kama alikuwa kilema.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I see Mephibosheth seated with others
Ninamuona Mefiboshethi akiwa ameketi na wengine katika meza ambayo wengine wameketi.
in a table. All of you are seated. Some of them did not know he can walk.
Wengine hata hawakujua kwamba angetembea.
You know, at times you don't need to display your problem.
Saa zingine haufai kujieleza.
Maybe I want to think Mephibosheth will sit before the others arrive
Ninataka kufikiria ya kwamba Mefiboshethi alikuwa na keti chini kabla ya wengine,
and then leave when everybody has left.
alafu tena anatoka baada ya wengine.
But when he was a leper, he still ate at the king's table.
Hata kama alikuwa kilema, alikula katika meza ya mfalme.
So even if you have a problem today, you must enjoy the goodness of the Lord in the land of the living, because it is not over for you.
Unaweza fikiria uko na shida leo, ni lazima ufurahie uzuri wa Bwana katika nchi ya walio hai, kwa sababu haijaisha.
Your problem is not to the end.
Shida yako si katika mwisho,
It is for God to glorify himself.
kwa ajili ya Mungu aweze kutukuzwa.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me ask you a question.
Wacha niwaulize swali.
We are smart.
Yes, tumelevuka. Yes.
Everybody looks good.
Kila mtu anakaa vyema.
We could easily raise money here depending on what you're wearing.
Tunaweza toa pesa pasipo. Amen.
Look at your neighbor.
Angalia jirani yako.
Look at what he's wearing.
Muangalie amevaa nini.
Muulize amepledge ngapi.
Muulize, wewe umetoa ngapi? Umeahidi ngapi? Umeahidi ngapi?
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
He looks like a millionaire.
Anakaa kama milionea.
He looks like a billionaire.
Anakaa kama bilionea.
But he has not pledged a million or a billion.
Lakini hajaweza kutoa milioni.
Say with me, I'm going somewhere.
Ninaelekea mahali.
Say with me, say with me.
Kana mimi ninaelekea mahali.
Before you sleep
Kabla hujalala,
at night, you first of all pretend to be sleeping so that sleep can come.
unajifanya kama umelala ndio usingizi uweze kuja.
True or false?
Ni ukweli ama ni ulongo?
For you to be rich,
Kwako wewe kuwa tajiri,
for you to have money, you must pretend like you have money so that money can come.
kwako wewe ndio uwe na pesa, ni lazima ujifanye kama uko nazo, ndio pesa ziweze kuja. Hey,
Sit down, I want to finish.
keti chini ndio nimalizie.
Everybody, when they want to sleep,
Kila mtu anapotaka kulala
waiting for sleep.
anagojea usingizi,
And then when you can't sleep, imekataa.
na wakati huwezi weza kulala,
There are some who are sleeping, but they are hearing everything that is going on outside.
kuna watu ambao wanalala lakini wanasikia kila kitu ambacho kinaendelea nje.
Ati nani ametutext?
Hey.
Nani ametutumia message?
Yeah.
Nani huyo ako kwa mlango?
Hey.
He gives good sleep to those that he loves.
Anawapa usingizi wale ambao wanawapenda.
So when you go to sleep, forget about everything.
Wakati unaenda kulala, sahau kila kitu, sahau mashida, sahau kule kuja.
Forget about your problems. Forget where you're coming from. Trust God to carry you through.
Mshukuru Mungu ama umwamini Mungu aende na wewe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
When you cannot carry yourself,
Wakati huwezi wewe kujibeba,
you can sing, nibebe, nibebe.
unaweza imba hiyo wimbo.
Hapo hapo kwa kubembeleza, ni
Na hapo sasa.
tukubembeleze ulale. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Mzee Thuo, tukubembeleze.
Ehe, tutoe.
Praise Jesus.
Amen.
I don't know who I came for today.
Sijui nilikuja kwa ajili ya nani.
I don't know who is listening me today.
Sijui ni wangapi wanasikiza.
But I came for the five of you who feel like life has put them down.
Lakini nilikuja kwa ajili ya watano wenyu ambao wanaona kama shida imeweka chini.
I tell you, there is rising up again.
Ninawaambia kwamba kuna kuinuka tena.
There is going up again.
Kuna kwenda juu tena.
You must go back again.
Ni lazima uende juu.
There is hope for a tree. I say there is hope for a tree that has been cut, because it will sprout again.
Ninasema kwamba kuna matumaini ambayo imekatwa. Itachimbuka tena.
You will sprout again.
Utachimbuka tena.
You will walk again.
Utatembea tena. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Don't just sit like you have been cut.
Usikae tu kana kwamba umekatwa.
There was a time Mzee Njuguna told me,
Kuna siku mzee Njuguna aliniambia,
when you put on your suits, you look like a lawyer.
ukiweka suti yako unakaa kama wakili.
Until that day, guy,
Tangu hiyo siku,
those that have met know.
amen,
Those that I have met, they know.
wale ambao nimekutana na wao wanajua,
So when I look at you, me, when I look at you, I don't see somebody who is defeated.
nikikuangalia, nikikutazama, ninapokutazama sioni mtu ambaye ameshindwa.
So if you have been seeing yourself as a defeated person, from today in the name of Jesus, we are bringing that thought into captivity.
Kama wewe unajiona kama mtu ameshindwa, kuanzia leo kwa jina la Yesu tunatoa hiyo mawazo ndani yako.
That thought into captivity to the obedience of Christ.
Hayo mawazo tunayashika mateka katika nini ya Kristo.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
That thought must obey Christ.
Hiyo mawazo ni lazima imtii Kristo.
That thought of thinking your child cannot be anything,
Hiyo mawazo ya kukuambia kwamba mtoto wako hawezi kuwa kitu
may it be defeated in Jesus' name.
ni lazima yashindwe katika jina la Yesu.
That thought of thinking you will always be in problem,
Haya mawazo ya kuona ya kwamba utakuwa tu na shida, wacha ishindwe katika jina la Yesu.
let it be defeated in the name of Jesus. Naaman, a commander of the army,
Naaman ambaye alikuwa ni jemedari wa majeshi,
a great and a honorable man,
mtu ambaye alikuwa ni mkuu na aliheshimika, ambaye alikuwa ni
a master, a man who had victory.
mtu ambaye alikuwa na ushindi.
But,
Lakini
I say but,
nasema lakini
I thank Billionaire for this word.
ninamshukuru bilionea kwa ajili ya neno hili, kwa maana alitupatia neno hili hili tu,
He gave us the same word. Because everybody has a but.
kwa sababu kila mtu ako na lakini.
Everybody.
Kila mtu,
Even you that you're looking at me, you have a but.
hata wewe ambao unatutazama uko na lakini.
You can have the money.
Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na kila kitu.
You can have everything. Wacha mtu akuchokoze. Hasira. Everybody has a...
Kila mtu ako na lakini.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I know there are some of you who know.
Ninajua kuna wengine wenyu mnajua
And you believe there is a calling in your life.
na mnaamini ya kwamba kuna mwito ndani yenu, lakini uko na yaliyopita.
But you have a past. That is a past.
Yaliyopita.
Behold, I am doing a new thing.
Tazama nafanya mambo mapya.
I say I am doing a new thing.
Nasema nafanya jambo mpya.
It will sprout forth.
Itachimbuka na yale ya kale yatapita.
And the past will be deleted. Because there is a God who gives a new beginning.
Kwa sababu kuna Mungu anapeananga mwanzo mpya.
There is grace beyond greatness.
Kuna neema zaidi huku.
Praise be to God.
Amen.
As I finish,
Mara ya kwanza nikimalizia.
hallelujah.
Amen.
My students are doing well.
Amen.
It is the joy of every teacher
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Your position cannot solve a spiritual problem.
Nafasi yako haiwezi kusuluhisha shida ya kiroho.
Let me repeat that again.
Wacha nirudie tena.
Your position cannot solve a spiritual problem.
Nafasi yako haiwezi suluhisha shida ya kiroho.
Naaman, you know, when you go down there,
Naaman, ukisoma hapo chini ukiteremka,
Elisha is the one who healed Naaman.
Elia ndiye aliyeweza kumponya Naaman.
God used Elisha to heal Naaman.
Kupitia kwa Elia Mungu alimponya Naaman.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
And now in verse 11,
Na katika mstari wa 11 nikimalizia,
as I finish, Naaman was furious.
Naaman alikuwa amekasirika.
He was furious.
Alikasirika.
Do you know why he was furious?
Unajua ni kwa nini alikasirika?
If you read in King James Version,
Ukisoma katika King James, yes,
it says, but Naaman was wroth and went away and said, behold, I thought he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God and strike his hand over the place and recover the leper.
inasema amen. Alifikiria ya kwamba yule mtu wa Mungu angetoka akuja amwekelee mkono ndiposa ukoma uweze kwenda kutoka.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
But Elisha
Lakini Elisha
did not even meet him.
hata hakukutana na yeye.
He sent a messenger.
Alituma mtu,
Go tell that commander
ende uambie huyo jemedari aende akaoge
to go and take a shower at Jordan.
kule mto Yordani.
According to theology, Jordan was a muddy river.
Inasemekana ya kwamba Yordani ilikuwa ni mto ambao ulikuwa na matope,
It was not a clean river.
haikuwa mto ambao ulikuwa msafi.
And Naaman is asking,
Naye jemedari anauliza,
he could have told me to go to a big hotel.
angeniambia nienende kwa hoteli kubwa niweze kulipa kuingia pale kwa kidimbwi, lakini Elisha
I pay for a swimming pool. But Elisha tells him, go and bathe. In fact, not one time.
anamwambia aende akaoge, na si mara moja,
How many times?
mara saba.
7 times.
Mara saba
In a muddy river.
kwa mto ambao umejaa matope.
Because God has to deal with your pride first.
Kwa sababu Mungu mpaka ashughulikie kiburi chako,
So that when he blesses you,
ndio akikubariki.
I say so that when he blesses you, you don't look like others as lazy.
Nasema ndipo akikubariki, tusituangalie kama wengine tuko wazembe.
Lord, say amen.
Kama hili neno ni lako, sema amen.
Say, I will rise above my limitation.
Amen. Sema nitaamuka zaidi ya vipimo zangu.
I must rise above my limitation.
Nitaamuka zaidi ya vipimo.
But he had leprosy. Praise be to God.
Amen.
I'm here to deal with the but.
Niko hapa niweze kuangalia lakini, kukabiliana na lakini.
Because the but must go.
Kwa sababu lakini mpaka iondoke.
The bust must disappear.
Lakini mpaka ipotelee mbali.
Because it cannot stop you.
kwa sababu haiwezi kukusimamisha.
You imagine that good statement like that.
Unaona hiyo mambo mazuri inaongelelewa
A commander, a mighty man of valor.
kwa jemedari, mtu wa nguvu.
God has given him victory.
Mungu alikuwa amempea ushindi, lakini
But, praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Today you're looking good.
Leo unakaa vyema, leo unametameta, lakini
Today you're shining. But your child is addicted.
mtoto wako ni addicted, lakini hawezi lipa kodi kwa wakati.
But you cannot pay your rent in time. Everybody has a but.
Kila mtu ako na lakini,
But we must move.
lakini ni lazima tuendelee kwa sababu neema yake.
Because there is grace. There is grace.
Kuna neema, ninasema kuna neema zaidi ya ukuu.
I say there is grace beyond the greatness. There are things greatness can do.
Kuna mambo ukuu unaweza fanya,
But there are only things, only grace.
lakini kuna mambo ambayo ni neema tu.
Some of us, if grace is removed,
Wengine wetu neema ikiondolewa,
we are walking like shells.
tutakuwa tunatembea hivyo,
And the grace is lifted by God.
lakini neema imetuinua.
Some of you will not even identify us.
Lakini wengine wenyu hata hamtaweza kututambua, lakini kwa neema ya Mungu imetubeba, na hata wewe pia itakubeba.
But the grace of God has carried us through. And it will carry you through. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Paul is asking God, please take out the pain from my leg.
Paulo anamuuliza Mungu, niondolee mwiba.
But God tells him, my grace
Mungu anamwambia neema inatosha, na nguvu za Mungu zinafanyika dhahiri katika Amen.
is sufficient. And my power is made perfect in your weakness. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
So in your weakness, you invoke the strength of God.
Katika shida zako unanena kuhusu neema.
In your downcoming, in your limitation, you attract the grace of God.
Ukiwa chini katika vipimo, unaweza kuipokea neema ya Mungu.
You might not be able to threaten like they threaten.
Unaweza kuwa huwezi kutisha kama vile wanatisha.
You might not be able to talk like they talk.
Unaweza kuwa hauwezi ongea kama vyenye wanaongea.
You just invoke the grace of God.
We nena neema itakubeba.
It will carry you through. Praise be to God.
Amen.
Stand up on your feet as we finish.
Simamini tuweze kumaliza.
I thank God for the word today,
Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya neno leo,
because I don't know why God intended for us to know.
kwa sababu sijui mbona Mungu akakusudia tujue.
Because many times, like Naaman, he said he thought
Kwa sababu mara mingi kama Naamani alisema, alifikiria
that Elisha will come and just place a hand on him and he will be healed.
ya kwamba Elisha angeja na amwekelee mkono na akakuwa na aponywe.
That is what he thought.
Hivyo ndivyo alivyofikiria.
But he forgot one thing.
Lakini alisahau jambo moja.
His thoughts are not like your thoughts.
Kwa fikra zake si fikra za Mungu.
His ways are not like your ways.
Njia za Mungu si kama njia zako.
That formula you have
Hiyo njia ambayo uko nayo
of getting yourself out, that is your way.
ya kujiondoa, hii ni njia yako.
I say that is your way.
Nakwambia hiyo ni njia.
Trust the Lord's way.
Uliza njia ya Bwana.
Trust the Lord's way.
Iamini njia ya Bwana.
Let the grace of God carry you through.
Wacha neema ya Mungu ikubebe.
And God will keep you.
Na Mungu atakuweka.
And God will bless you.
Na Mungu atakubariki.
And God will raise you up to levels that only grace can take you.
Na Mungu atakuinua kwa level ambazo ni neema tu inaweza kukufikisha.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Only the grace of God.
Ni neema tu ya Mungu.
I know you cannot walk in that office.
Ninajua huwezi ingia katika hilo ofisi.
I know you are not able to talk to those people.
Ninajua huwezi ongea na watu hao.
I know you cannot behave like you're okay.
Ninajua ya kwamba huwezi jifanya ni kana kwamba uko sawa.
But you can rely on the grace of God.
Lakini tegemee neema ya Bwana.
Because it is dependable.
Kwa sababu ni ya kutumainika.
Because we depend on a dependable God.
Kwa maana tunaitegemea kile ambacho ni cha kutegemea, tunaweza tegemea.
Somebody told me, if you cannot hear the voice of God, trust in his presence.
Mtu mmoja akaniambia, kama huwezi sikia sauti ya Mungu, kuamini katika mbele zake, katika uwepo wake.
Praise be to God. If you cannot hear him, you trust his presence.
Bwana asifiwe. Kama huwezi msikia, wewe amini uwepo wake.
Praise be to God, because he will take you through.
Bwana asifiwe. Kwa sababu.